Sasa mzuie basi, kama vipi tufanye utaratibu tuongozane naye. Poa poa. Mungu wangu, Frenki umeenda wapi tena? Da, Frenki mshikaji wangu, unafanya nini tena? Oya Msomali, mwanangu Frenki kanikimbia. Kakukimbiaje? Hata sijui, nimemaliza kuongea na simu na cheki mtu hayupo. Mtu mzima yule hapotei, la muhimu ni kumwombea tu na hayo mawazo yake asije akagongwa na gari. Da, haya, ngoja niendelee kumcheki. Hebu mcheki kwa simu. Halafu kweli, ngoja nifanye hivyo. Oya Frenki, uko wapi? Stendi. Sasa kwa nini umenitoroka? Sija kutoroka. We umesikia wadogo zangu wamenipigia simu baba yangu amefariki. Badala ya kunipeleka stendi unaongea na simu. Frenki, usichukulie hasira, umepatwa na tatizo. Sisi kama rafiki zako lazima tutafute utaratibu wa kukufariji. Hamuwezi kunifariji kwa sasa nikiwa hapa, mdogo wangu akikabiliana na majukumu yangu. Yupo anaishuhudia maiti ya baba yangu, anauandaa mwili, mimi kaka yake nipo huku. Frenki, nenda kwanza Morogoro. Ukifika ukitulia utatufahamisha jinsi ya kuja.
Jamani, mmeona habari zilizopo kwenye grupu alizotoa Siara?
Mimi sina bando.
Sijawasha data, kwani kuna nini? Frenki kafiwa na baba yake. We Nyanzobe, unasema kweli? Asa lini nimeleta habari za uongo? Mimi Fatma Nyangasa tena, si unanijua vizuri? Nyanzobe, hebu tuwe serious kwanza. Ni kweli babake Frenki kafariki? Bahati yeye, mimi nilikuwa kule kwenye kimbweta cha kina Ibra najisomea na kina Msomali, Ibra na wengine. Ndo pakapigwa simu kwamba Frenki alikuwa anaelekea Morogoro kumuona baba yake, lakini kabla ya kupanda hata gari simu ikapigwa, baba yake ameshafariki. Maskini Frenki, na mzazi wake aliyebaki ni huyo baba tu. Ndio hivyo, discussion ikafa. Watu wapo wanamtafuta Siara wafanye utaratibu wa ruhusa japo siku moja wakashirikiane na mwenzao.
Kwa hiyo kuna watu watakaoenda?
Bado sijajua feti, ila nahisi watatangaza kwenye grupu. Mi nataka kwenda. Bahati, kumbuka tunasomea mitihani ya mwisho lakini siku moja haiwezi nifelisha, na hata nikifeli ni Mungu kapanga, lakini siwezi acha kwenda kwenye mazishi ya babake Frenki. Haya mwaya, si tunajuaje? Hamna cha kujua, ni utu tu ndo tunatakiwa tuuweke mbele.
Ehe, Siara, chief kasemaje? Chifu amekubali sisi kwenda kuungana na mwenzetu kipindi hiki cha huzuni. Amesema ni jambo la faraja sana na mmeonyesha utu mkubwa mno. Kwa hiyo katupa siku ngapi? Naendelea kuongea, nisikilizeni. Sawa, tunakusikiliza Siara. Chifu hana mamlaka ya kusema atatoa siku ngapi, sababu yeye sio kansela, ila anaweza kuwahakikishia kwamba ataomba shughuli zote za testi na coursework ambazo zinaweza zikaathiri masomo yenu zisitishwe kwa siku tatu hizi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ataongea na wenzie, ingawa vipindi vitaendelea kama kawaida, na anaomba sana mnaoenda kwenye msiba mkamfariji mwenzenu na kushirikiana na watu wengine na sio kufanya mambo mengine. Ni siku tatu chache sana, ila ujinga wowote ukiufanya vibaya ndani ya siku hizo unaweza kukugharimu digrii yako ya medicine. La muhimu na kubwa la kuzingatia, msijisahau kama nyie ni wanafunzi. Asante sana Siara kwa kutupigania hadi hapa. Sasa tunahamia kwa Jumanne, rafiki mkubwa wa Frenki. Tunafikaje kwa kina Frenki? Mimi ninachojua Frenki anakaa Morogoro. Morogoro ipi? Morogoro ni kubwa bwana. Hata tunapoenda kukodi gari tunahitaji kuwa specific ni wapi tunaelekea. Nafikiri ni kule juu, kule kwenye milima ya Sua University. Kwa hiyo tukodi Costa itupeleke hadi Sua, si ndio? Sina uhakika, ila nafikiri Bahati anapajua, anakaa karibu na kwa kina Bahati. Bahati yupi? We na we Msomali. Kwani darasani ana bahati angapi? Si moja tu, au we amewahi ona bahati ingine? Melio, na wewe tumekuelewa Masai wetu. Sasa tafuteni Bahati ije hapa ituelekeze, Tukodi gari, tutangase, kama kuna ingine darasani inataka kwenda, tatoa pesa twende. Sawa, Jairos, mpigie Bahati. Kwa nini usimpigie wewe? Sidhani kama nina salio. Bwana hebu J4 mpigie wewe, muda si rafiki kuulizana maswali. Nimepewa maelekezo yote na Bahati, na yeye amesema ataongozana na sisi. Mwambie kuna mchango lakini nitamlipia mimi. Basi watu watangaziwe wanaotaka kwenda wajiandikishe, tujue tunakodi Costa au bajaji. Kesho asubuhi mapema tunang'oa. Jamani, mimi kwa upande wangu kama Siara sitaongozana na nyie, ila nitahakikisha rambirambi zinawafikia kwa wakati husika ili mziwakilishe. Hayo tutaambiana kesho. Saizi habari zisambae kwa ndugu na jamaa wote wa Frenki. Tuone kesho tutatoka wangapi.
Ehe, Jumanne kasemaje? Ni kweli baba Frank kafa?
Ni kweli, kesho ndo watu wanaenda Morogoro kuungana naye.
Watu kina nani?
Na we Fatuma huelewi, si wanafunzi?
Aha, kesho wanaoenda ni kina Frank eh?
Ndiyo, kuna utaratibu kama mtu uko tayari kwenda, unaandikisha jina kwa Jumanne, alafu mtaambiwa nauli.
Vipi wewe unaenda?
Feti shoga, shida nauli. Nikisema nitakulipia. Ukweli ni kwamba siwezi kwenda, hata nauli sio shida, ila tu muda wangu hauruhusu.
Wewe Bahati unaenda?
Ndiyo mi naenda.
Basi utatuwakilisha.
Twendeni jamani, tukamfariji mwenzetu. Si ndio nyie mnaenda kumfariji? Kwani unadhani hata twende wote moyo wake utafuta huzuni aliyokuwa nayo? Najua, ila uwepo wetu ni faraja kwake. Ndio hivyo, hata sisi tulipenda kwenda, ila ndio hivyo, muda hauturuhusu.
Judith, umeona tangazo?
La nini?
Si safari ya Morogoro msibani?
Ah, hiyo ya kwa kina Frenki.
Ndiyo, vipi twende?
Twende kufanya nini na hata hatukuwa na urafiki naye kihivyo?
Na wewe si tunaenda kama bata tu tukaijue Morogoro.
Mimi hapana, we nenda tu. Mbona nasikia kama mlango unafunguliwa? Atakuwa nani?
Atakuwa nani zaidi kama sio mdogo wako Judith asiyetulia hosteli kwake kutwa kiguru na njia.
Huyu mtoto naye hajui kisanga cha medical school. Ngoja adisco siku atashika adabu.
Dada zangu zatoka jana.
Nzuri tu. Vipi, mbona saizi na jua lote hili?
Nilikuwa mitaa yenu hapo uwanjani, nikaona heri nipitie hapa hadi jua lizame.
Mlikuwa na Jairus nini?
Hapana, ameniambia ipo bize kidogo.
Amekwambia safari ya Morogoro au bado hujaagwa?
Morogoro kufanya nini?
Kwenda kwenye mazishi ya baba wa mwanafunzi mwenzetu.
He, watu wanaenda?
Ndiyo, nauli yako tu.
Na mimi nikitaka kwenda watakubali?
Shoga, kwenda sio shida, ila unaenda kufanya nini?
Si naenda kwenye mazishi?
Mazishi? Aliyekufa unamjua?
No, aliyefiwa si rafiki wa mpenzi wangu? Sasa si namsindikiza mpenzi wangu.
Ebu kaa utulie, siku si nyingi mitihani ya UE itaanza. Kaa usome utulize kiranga.
Amna, lakini dada Judith, kwani mimi kumsindikiza Jairus kwenye msiba ni tatizo?
We si ndo juzi umeniambia umekataa kwenda kwa Jairus ili asikuone cheap sana. Kumsindikiza huko vipi? Alikomba au ulisikia kafiwa na babake?
Sawa, mimi nitaka niongozane naye tu kuonyesha kujali.
Kama unamjali sana, piga goti wasalie, safari yao iwe salama. Asubuhi nenda kamuage na urudi hostel.
Hatuendi hivyo mdogo wangu.
Haya nayo makubwa shoga yangu. Ngoja mi nilale.
Sawa dada, nimesikia.
Sasa unaenda wapi?
Naenda hostel.
Na hili jua hulioni au?
Kuna kitu nataka nikafanye.
Ndo mnaondoka asubuhi yote hii? Ndiyo. Mnapanda usafiri gani? Costa. Mmekodi sio? Na mnaondokea wapi?
Za asubuhi ndugu zangu. Nzuri tu, hatujui wewe. Mi ni mzima, naombeni niwape hongera zenu kwa kufika kwa wakati. Asante. Mi ndio kiongozi wenu wa msafara, almaarufu najulikana kama Msomali. Sasa mambo ya kuzingatia, tunaenda msibani. Kwanza, mavazi yetu yaendane na hali. Pili, utulivu, sio sehemu ya fujo huko. Tatu, ushapu wa kazi. Hatuendi kulala, tunaenda kumsaidia mwenzetu. Na mwisho, safari nzima mambo ni chap kwa haraka. Ukisikia kula, kula haraka, rudi kwenye gari. Usianze sijui snap, tutakuacha. Sawa kiongozi. Mkienda kinyume kama kawaida ya Wasomali, mi najilipua tu, litakalokukuta tusilaumiane. Tumesikia, tuondoke. Sasa hata kupanda gari kuna utaratibu wake. Tutaanza na mafestiledi wetu wachague siti wanazotaka. Nyie wengine mtagombania tu. Sawa. Wanawake wanaoongozana na sisi leo ni wawili tu, tushinde wenyewe kuwalinda. Alma na Bahati, tafadhali kwa heshima njooni mpande gari mchague pa kukaa.
Hii ya leo kali, kimeumana.